Lakini pia kocha lazima aende na approach nzuri ya game. Nishakwambia mechi ya dabi kilichoipa ugumu Yanga ni approach. Unaenda kupigana na mtu mwenye hasira, wewe unaenda haujatulia, na wewe unapandisha hasira, anaweza kaonekana mshindi. Simba jihadi.
Hao wote mnaonekana vichaa.
Kwa hiyo lazima na wewe ujiandae na mapigo yao huru. Bahati mbaya waenda kucheza na Simba wenye jihadi, Yanga wameenda kama wameng'atwa na mbungo, wanasinzia.
Bwana.
Yanga Zanzibar walikuwa kama wameng'atwa na mbungo, wanacheza wanasinzia, hawana ile pressure ya game, kitu ambacho naona kama kiliwatafuna sana. Lakini kiukweli leo wamekuja na nilisema wale bila kuanzisha Depu na Dube, ile mechi wange balance, kwa sababu kwenye midfield kungekuwa kuna vita, lakini kwenye midfield nyie mna relax, wenzako wanakuletea watu sita wanafanya deep saving, wewe unawaacha watu wako wanne, ilikuwa wanafanya mateso tu bila mpira wanateseka. Kwa hiyo siku ile Yanga ndo walicheza kama wana mgomo kwenye dabi Yanga walicheza kama wana mgomo.
Sawa, umezungumzia vizuri hapo kuhusiana na mwalimu Pedro Gonçalves. Amekuwa ni mmoja wa mwalimu ambaye Zuberi analalamikiwa sana kutokana na baadhi ya game plan zake ambazo zimekuwa zikimsaliti wengine.